Sasa nikuulize wewe Umiko, wewe kwani unakeleketwa nini? Kinachokukeleketa wewe na kikakulokolokocha katika moyo wako mpaka ukikaa huna raha umfatefate Kombo, kitu gani? Eh? Na wewe Zena naye maskini ya Mungu unaingia mkumbo kakapo eh?
Oh, Himala, nadondoka nyokote, Himala, kukukosa sitoke, dhofo hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba
Hizi tatu za mkwezi kichwani. Ah, mke wangu oyo oyo, umetisha sana mke wangu.
Bwana, hebu kuendelea majibu.
Mungu anipe nini mimi Zakaria? Violet njo, Violet usigo. Kwani mimi mwenzako Zakaria nakupenda sana. Moyoni mwangu yani naumia sana.
Bwana, twende.
Yo, mshike mkono toke okay.
mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanoge.
Huku kidogo na kaupepo. Kupiga kaupepo mwana. Unapunga tu. Vipi mdomo umendabika filimbi vipi?
Filimbi eh? Filimbi mimi, filimbi wewe eh?
Shida nini? Shida nini mama? Karibu tuzungumze.
Tunaongea nini? Tunaongea nini na wewe? Hivi kwanza wewe nikuulize, wewe unatafuta nini katika maisha yangu? Au unataka nini? Unataka roho yangu eh?
Mapenzi tu.
Mapenzi. Ha, mapenzi nataka nisimamishe kichwa chini, afu miguu nisimamishe juu kama nani zile songi za Kichina eh? Ndio talizika eh?
Taratibu unanitia aibu. Unanivua ngumi za watu, angalia bwana.
Wewe nao unaona aibu. Unaona aibu kwa hili. Ungekuwa unaona aibu ungehangaika na yule mtoto kiberiti. Eh? Aibu hiyo ungeiona, ungehangaika na yule mtoto kiberiti.
Hebu subiri kwanza, sawa? Hivi nani alikupa habari za huyu Kiberiti? Maana Kiberiti kama mwanangu. Na aliyekwambia ajui sisi tulikuwa tunaongea nini pale. Angesubiri au angetuma droni aje asikilize kwa mbali tunazungumza nini. Lakini ataombea ambao haujatimia.
Aha, kumbe kweli mlikaa na mkaongea, lakini unakanusha kwamba maongezi sio mahusiano, si ndio eh? Sasa sikiliza nikwambie. Wewe unang'ang'ana kana kiberiti. Sasa mimi ndio taa ya koroboi. Na kuanzia leo
Wewe, wewe.
taki kabisa.
Sasa kikiuno ukishakivuja nani anakubudani? Utaenjoy vipi sasa? Eti aibu mbele za watu hapa. Tujenyewe na kweli jamani, mzima huu jamani.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe ewe.
Unajiuliza nini hapo? Unajiuliza kinafiki tu. Niletea uchulo tu nyumbani kwangu. Empisha hapo nipite. Pisha nipite bana, unakaa mlangoni hujafunzwa kwa nini?
Mume wangu, kwani una shida gani? Kwa nini hupendi amani itawale katika nyumba yetu? Muda wote umekuwa mtu wa vita tu. Hakuna kitu gani nimekukosea?
Hujui eh? Unafikiri mimi sijui? Wewe unatembea na mzee Zumbi. Yaani mimi wakunizalilisha wewe, mwanamke wangu unatembea na yule mzee. Eh? Nitaliweka wapi mimi para langu topera kile? Watu wananichukuliaje mimi hapa mtaani?
Kumbe shida ilikuwa ni hiyo. Mbona hakuna ukweli wowote hapo jiwe? Ni kweli nimeonana na mzee Zumbi, ila sio kwa lengo hilo. Nilionana naye kwa ajili ya tatizo lako, na ilikuwa hivi.
Kwanza samahani, pia sitopenda kupotezea muda wako. Mimi nimekusimamisha hapa kwa sababu nina matatizo.
Matatizo gani?
Tatizo lipo kwa mume wangu. Yaani ana mtindo wa kuamka usiku. Kwa mfano akienda chooni kukojoa, anapitiliza moja kwa moja arudi. Au wakati mwingine akikurupuka tu usiku, ananikaba. Na wakati huo sio kwamba ana akili zake timamu. Hapana, anakuwa bado yupo usingizini.
Unatakaje?
Kwa kuwa mimi nimeelekezwa tu kwamba wewe una utaalamu na mambo yetu ya Kiswahili, ndio maana nimekuja moja kwa moja kwako kueleza shida yangu.
Mambo ya Uswahilini. Hapa ndo Uswahilini kwake sasa. Pafika Uswahilini, jua Uswahilini. Na moyo
Naam.
uje kesho nyumbani kwako. Na kama hutonikuta mimi, basi kuna mwanangu katoto. Nitamwachia maagizo yote kuhusu wewe.
Sawa babu, hamna shida.
Jonas Zampa.
Mke wangu. Unasikia mke wangu? Mimi sikujua kama lengo lilikuwa ni hilo. Kiukweli nisamehe sana. Na hata hivyo mimi ulikuwa unanisukuma kufanya hivyo ni wivu tu. Hiyo mimi nakupenda sana. Kwa hiyo nilikuwa naumia na usilie sasa. Nyamaza mke wangu. Unajua kwanza nitangulize samahani.
Mimi nimekusha kusamehe toka mwanzo, mume wangu.
Sawa mke wangu. Natoka. Nikirudi nikuletee zawadi gani?
Yoyote tutakayoona ananifaa.
Sawa.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia.
Haya ndugu zangu, kilichowapata na kuwasibu kunyanyua simu kupiga masaki ilikuwaje?
Simu nilipiga mimi, nilimpigia anko.
Kisa nini?
Nilikuwa nakumsalimia tu, kwani kuna tatizo?
Baada ya kumsalimia
Tuliongea mengi, lakini kikubwa niliongea naye kuhusiana na mjomba wake Kombo, jinsi ya kumsaidia, maana mimi naona ni hayuko sawa, alafu mimi nikikwambia kuhusiana na Kombo unakuwa uelewi kabisa na utuelekezi jinsi ya kufanya yani. Yule ni mjukuu wako, pengine anaweza anakumudu anakuelewa, maana sisi tukikuelekeza hauelewi.
Kwanza nikuulize wewe Umiko. Wewe kwani unakeleketwa nini? Kinachokukeleketa wewe na kikakulokolokocha katika moyo wako mpaka ukikaa huna raha umfatefate Kombo, kitu gani? Eh? Na wewe Zena naye maskini ya Mungu, unaingia mkumbo kakako eh?
Kwani mimi nimefanyaje?
Huyajui?
Aliongea na mjomba ni huyu, mimi sijaongea naye.
Sasa naomba niwaulize tu leo katika hiki kikao nilichowaita, kila mmoja atoe dukuduku lake kuhusu Kombo. Wewe tatizo lako kubwa kuhusu Kombo ni nini?
Tatizo kaka kila siku anakaa anamtegemea huyu. Anacholeta huyu yeye ndo hali. Kila siku kila siku naye atafute kazi afanye, tushachoka.
Ah, wewe ndo nimekugundua upesi, nishakuelewa. Kumbe wewe katika kiroho chako kumejikunja, kuna kitonge kimejibana. Anapokula cha mdogo wake wewe inaumia. Na ndio maana unavizia aondoke ndio upike chakula ule ushibe, si ndio eh? Kwa hiyo wewe roho inauma sana huyu akinunua viugali kula yule. Leo wewe ndo nimekuelewa. Mtoto una roho mbaya wewe. Haya, na wewe tatizo lako nini? Leo toa dukuduku lako hapa.
Mama, mimi unajua mimi kuna kitu sielewi. Yaani tukigusa masuala ya Kombo, mwanao huyu unakuwa mkali kiasi kwamba kama umetiwa pilipili. Alafu hatuelewi tatizo ni nini, maana ni kaka yetu tunavyomuona hivi vitu anavyovifanya haviko sawa, lazima tukushirikishe, lakini wewe ukiambiwa hiki kitu unakuwa mkali. Mimi sielewi, yani mpaka sasa sielewi ni nini kwani. Kazi anapata lakini hadumu kwenye kazi, haendi kabisa. Unakuta amelala, anaamka saa 3, yani kazi hataki, hataki. Kazi anapata lakini hataki. Tatizo ni nini? Ndio maana nikampigia mjomba. Kazi.
Wewe usione kuvimba kwa kutengeneza hiki kibanda chako, hiki kichumba kimoja, kipande cha mkate. Hii ni nusu mkate. Hii nyumba hii ndio unavimba kabisa, pembe zimekusimama kwa hii nusu yako ya mkate. Unajua na umevimba kweli, umejenga.
Sasa ametoka wapi?
Sasa ile nyumba mimi nayokaa ndo Kombo kajenga. Nalala mimi. Wewe hiki nani chako hiki unajiona tayari umemaliza. Unavimba kabisa kifua hii. Kumdharau Kombo. Kombo ndo amejenga ile nyumba mimi nalala. Wewe hiki kipande chako cha mkate, nusu mkate hii ndo umemaliza eh? Sasa utishie hiki.
Sasa mama anatoka wapi?
Hutomalizia ukawa mkate kamili huu wewe.
Yanatoka wapi hayo?
Yatoka nakwambia ukweli. Kwa hiyo mnapenda kumfuatafuata.
Yaani mama ukimgusa Kombo basi ndio umeharibu kila kitu.
Sio ukimgusa Kombo umemaliza kila kitu. Wewe ni mkorofi. Nampendelea sana kaka Kombo, nyinyi ndio mnamchukia. Mimi nampendelea au nyinyi mnamchukia? Haya, mimi nikimchukia kama nyinyi, ajinyonge mwanangu. Kapike chakula sasa hivi, amka kapike chakula Kombo wale. Na uumie vizuri. Na ndio maana upati nyama wewe. Unalika kabisa mwenyewe umejenga una nyumba. Wakitoa na nyumba wanakuja ni kipande chako hiki. Hii nyumba hii. Mnachokitafuta sasa ndo mtakiona na mtanijua mimi nani. Puzi kabisa. Ningekuja na jembe, ningekufunjilia mbali.
Kipipi ndugu yangu? Tuongee tu kinagaubaga. Mimi kaniambia moto unaowasha hapo. Una hela ya kununua sukari au maandazi? Au ndo ndugu yangu unawasha tu moto kwa ajili ya kuota? Haya, unaotaji na ili joto la daa. Isiwe mchana iwe usiku, kote joto tu mfululizo mfululizo. Alafu kitu kingine mimi ningependa kukusii ndugu wangu, mimi na wewe tumetoka mbali kama unavyojua. Hiyo hali inayokuangalia hapo mimi nakuonea huruma sana. Menzali ya mtoto mdogo akipita katikati ya barabara, watu wanasema huyo mtoto nakata roho, twende tukamsaidie. Hivi umedhamiria kabisa kuja kukaa kwenye hili kasri la Mbwembwe? Mbwembwe ni mtu mmoja muuaji, mtu mmoja muuaji kili kankili, hajawahi kuacha wala selusi, hajawahi kuacha sketi yoyote napita mtaani eti sketi imeng'aa, Mbwembwe akaichekea. Never forever young. Sketi yoyote anayopita nayo, sketi yoyote anayopita mbele za macho yake hajawahi kuiacha. Waga na hii. Yaani mpaka Mbwembwe imempelekea akafukuzwa kwa kaka yake kwa sababu Ile nyumba ya kakake alifanya kama guest. Yaani alikuwa anaingiza watoto wa kike, sio mchezo. Aya, we mzungu, mchina, Mwarabu, Mfipa, Mgogo, Mlundi, Makonde, Mndonya. Aya, wewe utaishi naye, utaweza kustahimili hayo mabomu anayoyarusha rusha? Kwa hiyo umeyavaba kwa mbwembwe.
Mimi sitaki kuamini. Na ndio maana alinitelekeza kule kwa kaka kwa sababu yeye ili afanye mambo yake. Siwezi kukubaliana na hili. Mbwembwe awe malaya, awe kipusa, ni yeye na maisha yake. Ila mimi namwangalia huyu mwanangu. Hapa sing'oki, sitaondoka. Na nakuahidi huo malaya wake utaishia kwangu mimi. Sijui unanielewa. Niliyoyapitia huko, sitaki tena mwanangu aje ayapitie nikiwa hapa. Nimeshapata shida sana kwa nilikotoka. Sitaki tena. Sasa kama yeye si malaya, nitafutie. Mimi anishinde.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau, duniani tunapita,